Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baada ya vuta nkuvute ya muda, chama tawala na upinzani vyaungana Ugiriki kupata suluhu ya hatma ya nchi yao. Takriban watu 40 wamefariki dunia katika milipuko miwili ya mabomu mjini Jos, Nigeria. Katika mfululizo wa taarifa za malengo ya maendeleo ya milenia, leo tunaangazia nchini Uganda. Katika michezo, Carli Lloyd apata hat-trick na kupata mwaliko muhimu baada ya Marekani kushinda Japan katika fainali ya kombe la dunia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Siku moja tu kufuatia maamuzi ya kukataa mpango wa mabadiliko ya kiuchumi kuhusu deni la Ugiriki katika kura ya maoni Jumapili, waziri mkuu wa nchi hiyo Alexis Tsipras amependekeza mpango mpya unaotarajiwa kujadiliwa. Mpatanishi katika mzozo huo wa fedha Euclid Tsakalotos ametangazwa sasa kama waziri mpya wa fedha. Viongozi wa Ulaya watakutana katika mkutano wa dharura Jumanne mjini Brussels kujadili swala la Ugiriki. Lakini tayari misururu ya wateja imeanza kuonekana nje ya mabenki, huku kukiwa na tishio kwamba benki hizo huenda zikaishwa na fedha siku chache zijazo. Kasim Kaira ana maelezo zaidi.
Baada ya heka heka, hatimaye matokeo hata hayakuwa karibu ya kile kilichotazamiwa katika kura ya maoni ya kukubali au kukataa. Wanaopiga kampeni ya hapana wamepata ushindi mkubwa. Kampeni hiyo iliongozwa na serikali yenye mrengo mkali wa kushoto. Na sio hapana kwa wanachama wake barani Ulaya, bali ni hapana kwa juhudi zaidi za kupunguza matumizi na kufunga mikanda ili kukabiliana na uchumi uliodorora. Asubuhi ya leo, Waziri Mkuu Alexis Tsipras amekutana na viongozi wa vyama vya kisiasa vyote nchini kwa mpango wa sauti ya pamoja kujaribu kunusuru uchumi wa Ugiriki. Hakuna wakati wa kupoteza, na licha ya mataifa mengine ya Ulaya kutoridhika na matokeo ya kura hii ya maoni, waziri mmoja wa Ugiriki amewaomba wawasikize raia wa Ugiriki.
Their message is twofold. One, that they fully support.
Ujumbe wao ni wa aina mbili. Kwanza kwamba wanaunga mkono serikali yao, na pili kwamba wanaomba mpango ulio haki na sawa, kwani licha ya kuchagua ndio au la, wote wanataka kubaki ndani ya muungano wa Ulaya na pia wakitumia sarafu ya euro.
Na mtu mwingine mashuhuri katika sakata la Ugiriki naye amejiuzulu. Yanis Varoufakis amesema amejulishwa kwamba mawaziri wenzake wa fedha Ulaya hawangependa yeye kuendelea kushiriki katika mikutano yao, na waziri mkuu ni kama amekubaliana na wazo lao. Alisema, nitaondoka na fahari kuwa wafadhili nimewapa somo. Lakini sasa serikali lazima ifanye mipango yake kwa haraka. Benki za Ugiriki bado zimefungwa, watu wanaendelea kupiga mistari kwenye mashini za kutoa pesa na fedha zenyewe zinakaribia kuisha. Na hili ndilo shinikizo kubwa lililopo.
If there is no sign
Ikiwa hakuna dalili ya makubaliano, na sidhani kama itakuwa hivyo, tutalazimika kuongeza muda.
an agreement, which I hope will not be the case, then we will have to extend the actual situation as it is.
Tuendelee kufunga benki, masoko ya hisa na udhibiti wa masoko ya mitaji.
So.
Sasa serikali inategemea serikali nyingine na taasisi barani Ulaya ikitafuta kupewa fursa nyingine ya kujadili mkataba wa makubaliano ili kukabiliana na madeni na uchumi na makubaliano ya kunusuru mabenki kuanguka. Katika hali halisi ni mchezo wa bahati nasibu hadi sasa. Kasim Kaira, BBC.
Na sasa kuangalia athari za sakata ya Ugiriki hasa barani Afrika, tunaungana moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi na Oduor Ong'wen, ni mchambuzi huyo wa masuala ya kiuchumi. Karibu sana Bwana Oduor. Kwanza kabisa labda utuambie kwa nini swala la Ugiriki limeushughulisha muungano wa Ulaya?
Asante. Kwanza kuangalia matokeo ya kura ya maoni katika Ugiriki, tunaweza kuwapongeza Wagiriki kwa kupiga kura ili walinde uhuru wao. Lakini kwa upande mwingine itakuwa ni vigumu sana katika uchumi ya Ugiriki kwa kuwa uchumi wa Ugiriki imeingizwa ndani ya uchumi ya nchi nyingine za Europa katika European Union. Kwa hivyo muungano wa Europa haiwezi kutenganishwa na ile uchumi wa Ugiriki. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kwa wafanyabiashara, itakuwa vigumu sana kwa mataasisi ya kifedha, lakini kwa Wagiriki wenyewe ni kama ni kujipatia uhuru, kwa kuwa yale masharti ambao yalikuwa yanatakikana na nchi nyingine ya Europa pia ingewadhuru kwa njia ambao pengine hawaelewi, lakini sisi katika Afrika ambao tumepitia katika mipango kama hiyo katika structural adjustment tunajua ingekuwa ni vigumu sana.
Oduor, tukiangalia eneo letu la Afrika au Afrika Mashariki, kuna hofu yoyote kwamba uchumi wetu labda unaweza kutetereka kutokana na hiyo hali ya Ugiriki?
Si moja kwa moja kutokana na hali ya Ugiriki, kwa sababu ukiangalia uchumi wa Ugiriki inachangia kwa uchumi ya Europa kwa 2% peke yake. Kwa hivyo haitatuhudhuru kwa njia kubwa sana, lakini kwa kuangalia kwa ujumla haya mambo ambayo yametokea katika Ugiriki haitakomea hapo. Kuna zile nchi ambazo zinaitwa PIGS, yani Portugal, Italy, Greece and Spain. Na imetokea Ugiriki, pengine huwezi kujua Spain pia iko katika hatari, Italy na pia Portugal. Na hizo nchi zikawa na matatizo kama hayo, bila shaka zitatatiza uchumi ya Kiafrika, kwa sababu nchi nyingi ya Afrika wana ni biashara nao kwa njia moja au nyingine.
Kwa kifupi tu, labda mataifa ya Afrika ambayo nayo yanakumbwa na madeni mengi hasa ya kigeni, unadhani wanapata somo gani hasa ukizingatia kuna jumuiya kadha wa kadha za Kiafrika, Umoja wa Afrika Mashariki, kuna SADC, somo gani wanapata kutokana na hilo?
Kuna somo mbalimbali, lakini nitataja matatu tu. Ya kwanza ni kujaribu kujidumu ili tuone ya kwamba uchumi wetu unategemea sana msingi wa nchi yenyewe. Yaani tutegemee rasilimali zetu, tutegemee malighafi yetu, na ikiwa hata tunapata rasilimali kutoka nje, lazima iwe inaandamana na msingi wa kiuchumi ya kitaifa. Ya pili ni ya kwamba kuna kiwango ambao unaweza kusukuma watu ili wakaze mikanda yao.
Shukran.
Inaweza kufika wakati ambao wananchi wanasema la, hatuwezi kukaza mkanda kuliko vile tunaifanya kwa wakati huu. Ya tatu ni mambo ya matumizi ya mkopo kwa njia isiyoambatana na mahitaji ya kimsingi ya wananchi wenyewe.
Shukran sana. Shukran sana Oduor Ong'wen, huyo mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa wa usalama na wa matibabu nchini Iraq wanasema ndege ya kivita imedondosha bomu bila kukusudia katika kitongoji kimoja cha mjini Baghdad na kuwaua takriban watu 7. Serikali inasema ndege hiyo inatumiwa kupambana na kile kinachoelezwa kuwa Islamic State, lakini ilipatwa na matatizo ya kiufundi yaliyosababisha kudondoshwa kwa bomu hilo. Watoto wa ndovu 24 wamesafirishwa kwa ndege kutoka Zimbabwe hadi China ambako wataishi katika mbuga ya wanyama. Kila mmoja ya wanyama hao aliuzwa kwa dola 40,000. Zimbabwe inasema inahitaji fedha za kupambana na ujangili, lakini wahifadhi mazingira wanasema ni ukatili kuwatenganisha watoto wa tembo na wazazi wao. Makundi ya Wakristo na mbunge mmoja wameongoza maandamano ya kupinga wapenzi wa jinsia moja mjini Nairobi. Walitoa kauli dhidi ya Rais wa Marekani Barack Obama. Anatarajiwa kuzungumzia suala la haki za wapenzi wa jinsia moja wakati wa ziara yake nchini Kenya baadaye mwezi huu. Makamu wa Rais wa Kenya William Ruto amesema Kenya si mahala pa mapenzi ya jinsia moja. Milipuko miwili iliyotokea Jumapili jioni katikati mwa mji wa Jos nchini Nigeria imewaua takriban watu 44 huku wengine wengi kujeruhiwa. Siku ya Jumapili kulikuwa na shambulio kanisani kaskazini mashariki mwa nchi hiyo ambako mwanamke aliyejitolea mhanga aliwaua waumini 6 wakati wa ibada. Katika kipindi cha wiki moja, zaidi ya watu 200 wameuawa katika mashambulizi yanayodhaniwa kufanywa na kundi la Boko Haram. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Majeruhi wakipata matibabu baada ya shambulio katika usiku mwingine wa kutisha kaskazini mashariki mwa Nigeria. Wafanyakazi wa huduma ya dharura wanasema watu kadhaa waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa.
Tulipofika, jumla ya watu 44 walikuwa wamekufa, huku 47 wakiwa mahututi kwa majeraha na wengi wao wako katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Hiki ndicho kilichobakia katika mkahawa wa Shagalinku ambako baadhi walikuja kufuturu. Aliyejitolea muhanga alifyatulia risasi watu katika msikiti huu kabla ya kujilipua mwenyewe. Inadhaniwa imam ambaye aliponea chupu chupu ndiye alikuwa mlengwa, adhabu yake kwa mahubiri yake ya kuwapinga Boko Haram.
Walipoanza kufyatua risasi, watu walianza kukimbia huku na kule wakijaribu kuokoa maisha yao. Bahati mbaya, wale waliosimama tu walipigwa risasi. Waliolala chini, baadhi walikanyagwa na watu na wengine wakafa.
Wiki hii pekee zaidi ya watu 200 wameuawa kwa mashambulio yanayodhaniwa kufanywa na Boko Haram. Jumanne watu 48 waliuawa baada ya sala katika vijiji viwili jimbo la Borno. Jumatano watu wenye silaha waliwaua watu 97 katika kijiji cha Kukawa karibu na ziwa Chad. Alhamisi na Ijumaa watu kadhaa waliuawa kwa mashambulio ya kujitoa muhanga jimbo la Borno. Na Jumapili asubuhi takriban watu watano waliuawa baada ya shambulio kwenye kanisa katika jimbo la Yobe. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameyaita mashambulio ya hivi karibuni kuwa ni kukosa utu na ni unyama. Aliingia madarakani mwezi uliopita tu akiahidi kulishinda kundi hili la wapiganaji. Lakini kwa wengi hiki si kile walichofikiria wakati alipoahidi kukabiliana vikali na Boko Haram. Zawadi Machibya, BBC.
Muda si muda tutaangazia taarifa ya mkutano unaofanyika nchini Tanzania kuhusu hali ya Burundi, huku viongozi wa Afrika Mashariki wakitaka uchaguzi wa rais nchini humo ucheleweshwe kwa wiki mbili. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Serikali ya Ugiriki inaandaa mapendekezo mapya kujaribu kutatua mgogoro wa madeni yake baada ya wapiga kura kukataa mpango wa kimataifa wa mabadiliko ya kiuchumi. Takriban watu 40 wamefariki dunia na wengine wengi kujeruhiwa katika milipuko miwili ya mabomu mjini Jos, Nigeria. Inadaiwa kuwa kundi la Boko Haram ndilo lilofanya mashambulio hayo. Viongozi wa Afrika Mashariki wanaokutana nchini Tanzania leo wametaka uchaguzi wa rais nchini Burundi ucheleweshwe kwa wiki mbili hadi Julai 30. Katika kikao cha viongozi mjini Dar es Salaam, viongozi hao wamemchagua rais wa Uganda Yoweri Museveni kuwa mpatanishi mkuu katika mzozo wa Burundi kabla ya uchaguzi huo kufanywa. Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza hakuhudhuria kikao hicho. Mwandishi wetu Sammy Awami anatufahamisha zaidi kutoka mjini Dar es Salaam.
Mkutano wa viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umemalizika hapa punde, na moja kati ya makubaliano makubwa yaliyopatikana hapa ni kwamba uchaguzi wa rais wa nchi hiyo ambao ulikuwa umepangwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa 7 uahirishwe hadi hapo tarehe 30 mwezi wa 7. Sasa mkutano huu unatumaini kwamba katika kipindi hiki cha wiki mbili utatoa nafasi kwa mpatanishi mpya aliyepatikana hapa pia Bwana Yoweri Museveni kupatanisha pande zote ambazo zilikuwa katika mgogoro. Lakini pia makubaliano mengine yaliyopatikana hapa ni kwamba Kiongozi yeyote atakayechaguliwa katika uchaguzi huu utakaokuja ataheshimu makubaliano ya amani yaliyopatikana pale Arusha nchini Tanzania, lakini pia ataheshimu kutokubadilisha katiba ya nchi hiyo. Sasa rais mwenyewe wa Burundi hakuweza kufika katika mkutano huu, lakini waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo alikuwepo hapa na haya ndio alikuwa nayo ya kusema.
Kuna watu wanasema kwamba vizuri msogeze nyuma kidogo wa uchaguzi. Sisi tunasema kwa kwetu tuko tayari, lakini ikiwa kawaida kusogeza nyuma kidogo uchaguzi juu ya kupana confidence, tutatazama swala hilo.
Ni waziri wa mambo ya nje wa Burundi akiwa katika mkutano huo mjini Dar es Salaam. Juhudi za kimataifa za kuondoa umaskini wa kupindukia zinaingia hatua mpya mwezi Septemba, ambapo viongozi wa dunia wamejiandaa kuweka malengo mapya ya kutimiza miradi ya milenia. Lengo kuu ni kupunguza matumizi ya kiwango cha $1 kwa siku, kupunguza vifo vya watoto wachanga na kuhakikisha watoto wote wanahitimu masomo. Shirika linaloshughulikia watoto la Umoja Mataifa limesema kuwa licha mafanikio ya kufana, mamilioni ya watoto bado wamo katika hali ya ufukara na wanafariki dunia kabla kutimiza miaka 5. Saif anaangalia sehemu ya Uganda ya kusini magharibi kuona kiwango cha ufukara.
Ushindi dhidi ya umaskini barani Afrika mara nyingi huwa ni kazi katika maeneo ya vijijini. Baada ya miaka mingi bila kuwekeza katika kilimo, ni bayana kutambua umuhimu wake kwa uchumi wa bara Afrika katika kuondoa tabia ya kukimbilia mijini. Robert Nkunda akiwa na umri wa miaka 35 angeweza kuondoka mapema kwa imani kuwa hana sababu ya kuishi katika sehemu hii ya Uganda.
Itaka eri nyine
Babangu alifariki nikiwa mdogo sana.
niwe abazaire bangye nk'omuzaire wangye akafa nkiri muto kandi nkaba ataine itaka, akaba aine akataka kakye.
Hakukuwa na ardhi ya kutosha ila sehemu ndogo ya kuishi, na ndiyo sababu sikuweza kwenda shule. Lakini nimejitahidi kununua ardhi hii ambapo nimeanzisha kilimo.
Ingawa ardhi hapa inaelekea kuchoka, Robert ni mojawapo wa wakulima wanaonufaika kutokana na mradi wa kijiji cha Milenia kwa kutumia mbolea na kupata mazao bora kwa wingi, na hivyo kuwa na matumaini kuwa watoto wake wasije kusahau ardhi. Elimu ndiyo msingi wa mradi wa kijiji cha Milenia. Ni watoto wachache wanaoacha masomo, ingawa madarasa haya yanakabiliwa na hatari ya kuteketea, huku wazazi wengi wakitumia pesa yao yote kwa malipo ya ada za shule. Huyu ni mmojawapo wa wahudumu wa afya wanaoongoza juhudi za kupunguza vifo vya watoto wachanga.
Maoni yangu ni kwamba tumefanikiwa kwa asilimia 75 kati ya 80 ya kile tulichokilenga kukipata ifikapo mwaka 2015.
Ni mchanganyiko wa mafanikio kwa wafanyabiashara huko Ruhira. Baadhi wanasema hawajauza lolote. Ukweli wa umaskini wa kupindukia ni kwamba hata katika bara linalopitia mabadiliko makubwa sio rahisi kuuondoa umaskini. Kigezo kikuu sasa mbele ya miradi ya kijiji cha Milenia ni kushawishi ulimwengu kuwa umewapa njia ya kudumu. Idsafe, BBC.
Wote wamewahi kuwa mabingwa Wimbledon mara 5, lakini je, pambano la tenis kuingia robo fainali kati ya dada Serena na Venus Williams lilikuwa vipi? Tutakuletea habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Zuhra Yunus. Na sasa kwa taarifa za michezo. Carli Lloyd, mchezaji soka wa timu ya wanawake ya Marekani, amepata mwaliko wa kumtembelea Rais Obama na familia yake katika makao ya White House baada ya timu hiyo kuishinda Japan magoli 5-2 katika fainali ya Vancouver, Canada. Lloyd alifunga magoli 3 katika mechi hiyo na akitangazwa kama mchezaji bora katika michuano ya Kombe la Dunia. Kwa upande wa idadi ya magoli, yeye na Celia Sasic kutoka Ujerumani walikuwa sawa kwa kufunga magoli 6 kila mmoja. Hata hivyo, Celia ndiye aliyepata kiatu cha dhahabu kwa kuwa magoli yake 6 yalifungwa kwa muda mchache zaidi. Lloyd ambaye atakuwa na umri wa miaka 33 wiki ijayo na ambaye tayari anaangazia mashindano ya Kombe la Dunia kwa wanawake yatakayofanyika nchini Ufaransa baada ya miaka 4, alialikwa White House na Rais Barack Obama kupitia mtandao wa jamii wa Twitter.
I don't think it's entirely sunk in.
Nadhani ni jambo ambalo bado halijaniingia akilini. Kama nilivyosema awali, najivunia sana ushindi huu na wakati huo huo kufurahia sana. Ni jambo lisilokuwa la kawaida na tumeandika historia na kulirudisha kombe la dunia nyumbani. Lakini hatimaye nimeweza kujiweka katika kiwango cha juu na lazima kusalia juu. Hivi karibuni nitaingia kazini tena na kuwa na nguvu hata zaidi.
And back stronger than ever.
Serena Williams leo alionyesha uhodari wake kwa kumshinda dada yake mkubwa Venus na kujiongezea matumaini ya kuandikisha ushindi wa kihistoria katika mashindano makubwa ya Grand Slam kwa kufuzu kuingia robo fainali. Leo katika pambano lao la 26, Serena aliweza kuutuliza mpira uliopigwa kwa kasi na Venus na hatimaye kushinda 6-4, 5-3 katika muda wa saa 1 na dakika 8 na kufikia idadi ya ushindi wa mechi 25 katika mashindano makubwa ya Grand Slam. Kwa upande wa mashindano ya wanaume, Andy Murray wa Uingereza, ambaye hapa anaonekana akifanya mazoezi, alifuzu kuingia fainali kwa kumshinda Ivo Karlovic kutoka Croatia 7-6, 6-4, 5-7 na 6-4. Na sasa atapambana na Vasek Pospisil kutoka Canada katika kushindania nafasi ya kufuzu kuingia nusu fainali. Dereva wa mashindano ya magari ya langalanga Lewis Hamilton kutoka Uingereza amesema alilazimika kujizuia asitokwe na machozi huku akipata ushindi wake wa tatu katika mashindano ya Grand Prix ya Uingereza. Hamilton ameandikisha historia kwa kupata ushindi mara tatu katika mashindano hayo ya Silverstone, sawa na Michael Schumacher na Nigel Mansell, huku akishangiliwa na maelfu ya mashabiki wa Uingereza. Ushindi huo wa jana umemwezesha Hamilton kumtangulia Nico Rosberg kwa point 17 katika kuwania ubingwa wa dunia. Ni hayo tu katika michezo, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu wa Facebook na vile vile Twitter. Tukianza naye Ngemera Bruno wa Mwanza anasema Afrika ijifunze kukataa kushurutishwa na mataifa ya magharibi kwa kisingizio cha misaada kutoka nje. Charles Chelsea wa Arusha anasema Afrika tunatakiwa kulinda rasilimali zetu na kutunza uchumi wetu usishuke. Na Anderson Debeleho wa Kigoma anasema ni vema Afrika tuwe na misimamo katika taifa letu ili kuimarisha thamani ya shilingi na uchumi wa taifa. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na hatimaye mwishoni mwa juma, Marekani kwa mara nyingine tena wamejitokeza kuadhimisha siku yao ya uhuru. Florida huko, jimbo linaloaminiwa kuwa kiini cha keki iliyojaa kirimu, liliandaa mashindano ya mwaka ya kula keki hiyo kama mnavyoona. Mtihani mkubwa uliowakumba washindani ni kula keki hiyo bila kutumia mikono. Vifaa maalum vilitumika kusaidia washindani kuona nyuso zao zikiwa ndani ya krimu hiyo ambayo wengine walizivua. Hili ni shindano ambalo kushiriki bila shaka lilikuwa muhimu zaidi kuliko kushinda. Mambo hayo, na mshindi ndo huyo kama mnavyomuona. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.